Kila kitu kiko sawa na timu leo imeelekea Morogoro kwa maana ya kwamba ndo njiani kuelekea jijini Dodoma. Washabiki wetu wa Morogoro waliomba timu ipite pale, kwa hiyo na sisi ni klabu ya mpira, klabu ya watu, kwa hiyo tumeamua kutumia njia ya barabara. Tutalala Morogoro na asubuhi alfajiri ya kesho tutaelekea jijini Dodoma tayari kuwakabili JKT Ruvu kwenye mchezo unaotarajiwa kuwa mgumu kwa sababu tunacheza away na unajua ufahari wa viwanja vyetu vya mikoani vilivyo na changamoto zake. Kwa hiyo kama timu tumejipanga na benchi la ufundi limenihakikishia kwamba wanakuja kucheza katika mchezo huo wakijua ugumu wa kucheza kwenye kiwanja kama cha Jamhuri, lakini wanayo plan ya kupata matokeo katika mchezo huo dhidi ya JKT. Tunakwenda tukiwaheshimu JKT Ruvu na tunajua wametoka kufungwa versus Coastal Union, kwa watakuja nyumbani kwao kama mbogo aliyejeruhiwa, lakini sisi tunahitaji ubingwa zaidi kuliko wao, kwa sababu dhamira ya Simba siku zote ni kushindania mataji, na hili ndio taji mama la nchi na ndio taji kubwa zaidi tunalolihitaji kuliko lingine lolote katika plani yetu ya this season. Ni hadithi za sungura mjanja asiye na mbinu na aliyekosa maarifa ya kufika kwenye kilele cha mikungu mitamu ya ndizi. Ni porojo na hekaya zile zile zinazoambatana na ukosefu wa hikma katika kiwango kile kile. Mi nadhani sasa hivi wangehangaika na kuwapa washabiki wao majawabu sahihi kutoka CAS na FIFA. Mjadala wa hili jambo sisi katika upande wetu tumeufunga, hatuna la kusema isipokuwa tuachie TFF wafanye maamuzi sahihi, huku wakija na majawabu kede kede, hasa kuhusu upatikanaji wa mkataba ule katika njia ambazo nchi nzima imeona si halali, kwa sababu contract ni baina ya watu wawili, hakuna mwenye ruhusa ya kuwa nao. Kwa hiyo wakati TFF wanalishughulikia hili, tunaamini pia watakuja na majawabu wenzetu waliupataje pataje ule mkataba ambao ni siri baina ya Simba Club sana sana na TFF ambao ndo wanakuwa third party. Sasa sijui tunaelekea wapi katika mpira wetu, lakini nadhani ni njia ya kuwaondoa washabiki wao, kwa sababu washabiki wao wana question mapokezi yale ya airport yana reflect vipi na kinachoonekana ndani ya uwanja. Watengeneze majawabu kwa washabiki wao, wasihangaike na Bernard MORRISON. Bernard MORRISON, it's another level, anacheza club kubwa na Simba tutamprotect at any cost. Narudia, at any cost tutamprotect, na ndivyo tunavyofanya kwa wachezaji wetu wote. Wachezaji wetu hawawezi kuguswa guswa ovyo. Labda niwakumbushe tu na taarifa, kuna club nyingine ya ligi kuu kuna shida kwenye mkataba wake, nadhani wangeliongelea na hilo vile vile. Hatuwezi kuondolewa mchezoni kwa sababu ya porojo. Sisi mechi yetu ya kwanza tunaoiface ni hii ya JKT. Baada ya hapo, kama hakuna mechi nyingine ya ligi, tutaizungumza hiyo itakayokuja, lakini hatuwezi kuondolewa mchezoni. Simba ni klabu kubwa sana, na niwakumbushe tu kwamba hii kinachoendelea ni kutaka kuzuga fans. Unajua unawazuga fans Kagere na nani wamepigana na kocha wake hali click. Unawazuga fans Mo sijui kafanya hivi hali click. Unawazuga fans kwamba sijui MORRISON tumekata rufaa CAF na CAS. Unawazuga tu, unaendelea kuwazuga, unaendelea kuwazuga, lakini mwisho wa siku washabiki wetu wao tusiwaone wajinga, wako vizuri sana kichwani. Siku watakapogundua kwamba tunaongopewa kila siku, zile bakora au zile ngumu walizowapiga washabiki wa Simba zita backfire kwa viongozi. Na wahusia, mimi nazifahamu hizi club, nazifahamu vizuri sana, nimekulia humo, nimezaliwa humo, najua misingi ya hizi club. Ni rahisi kuwaongopea kwa kipindi fulani, lakini huwezi kuwaongopea muda wote. Watagundua tu, na siku akigundua, subhanallah, bora hata siye Simba, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, bakora zitakazoruka pale watakimbiana watu. Hao waongopewe siku zote, waongopee kwa muda tu. Ukiwaongopea siku zote wanakupiga kuna siku, na hilo ndio tunaloliogopa. Kwa hiyo tusiendelee kuwaongopea washabiki wetu, tuwaambie ukweli, tutoe majawabu ya kile wanachokereka nacho. Pira magimbi wanachokereka nalo, watoe majawabu, waache kuhangaika na Ben, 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 Ben ni kitu kingine. Ben ni another level, guys.